Sijui askofu, tutaendelea namna gani sasa kupitia hapo? Who is going to do what? Are we free to leave? Okay. Askofu anasema okay.
Yes. Yes, Your Excellency, I think because of time, I just want you to take opportunity just to tell you that, as I said, this project is supposed to take 150 million, and so far we have raised 50 million that we have used to put it up to that level. And because we were also raising now, we have raised about 15 million up to yesterday. Again, as we were preparing for your coming, but because you have come kigafla, we believe that whatever God now gives you, because you have known our balance, you can tell us now how to go on together with your team. Its chance is yours, Your Excellency.
Very good. So we now have the permission of the bishop for us to make our contributions to the church, to the construction of the church. And I want to tell you that we are not giving the money to the bishop. We are giving to God. The church does not belong to the bishop. The church belongs to us as Christians. The bishop is, his vision is to have this church, but he will leave it behind for the use of the coming generations of Christians here in Bondo. And therefore, as we give, we must know that we are giving to God. Si ndio? So karibuni sana. Nafikiri sijui tutaanza namna gani. Kwanza Bishop, ulinieleza ya kwamba kuna plot kidogo hapo. Kulikuwa mtu anajenga lakini amesema anaweza kuuza kwa kanisa lenu. So nimekubaliana na Opiyo Wandayi. Nitapangana na yeye, mimi, yeye na rafiki moja mbili, hiyo sehemu hiyo tutalipa. Yeah. Yeah. Lakini sasa Bishop, uko tu na jukumu moja ya kufanya. Bishop, mimi na huyu Opiyo tutaenda kutafuta pesa na rafiki yetu moja mwingine. Wewe kazi yako ni kunegotiate na hiyo mtu ikuje 5 million. Sasa wewe enda fanya ya negotiation, sisi tutafute pesa 5 million tutalete. Si ndio? Bishop, tumegawana kazi namna hiyo. Yes, very good. Kila mtu afanye sehemu yake. Na kazi ni kazi. Haya. Sasa mmesikia inahitajika pesa ngapi? 100 million. Kwani mlikuwa mnafikiri mimi ndio nilikuwa naambiwa? Si ni nyinyi? Haya, leteni pesa. Tujenge kanisa. Yes. Nafikiri Bishop, wacha mimi nianzishe. Mimi nitatoa milioni 20 ya kusaidia. So I'll give you some 20 million. Mutang'ang'ana. Alafu party leader wetu ndio atafuata. Party leader kuja sema kitu. Ndio sasa kwanza wewe wewe ni Muanglikana na ulikuwa unaniambia hii ni kanisa yako ya nyumbani. Very good. Tupigie party leader, amesema yeye atatoa shilingi milioni 3. Pigeni makofi. Thank you very much bwana party leader. Very good. Haya. Chairperson of the largest party. Haya. Mama Gladys Wanga, governor wetu wa Homa Bay na chairperson wa chama ya ODM, karibu niseme UDA. Haya, ametoa shilingi Milioni 1 na tayari ameweka kwa account. Haya, Waziri Opiyo Wandayi, lazima utoe kitu. Shilingi ngapi? 2 million. Pigeni makofi. Waziri Kabogo tayari alisema atatafuta milioni 1 atatumana. Very good. Haya, huyu kijana Sam Atandi ambaye ni chairman wetu wa budget, pia yeye atatoa shilingi milioni 1. Bas, Raymond Omolo hata yeye. Okay, PS, hebu PSS wasimame. Kila PS hapo wamesema PSS wanne, kila mmoja wao atatoa shilingi 100,100, that is 400,000, na Omolo shilingi milioni 1, that is 1.4 million. Asante sana. Thank you very much. Haya, sasa nani anafuata? Hawa wadosi, wabunge, kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni. Huyu anaitwa Japheth Nyakundi, treasurer wa chama ya ODM. Hapana, UDA, sorry. Shilingi 200,000. Bwana Jared Okello kutoka Nyando, 100,000. Mama wetu Mama Ruth Odinga 100,000. Ehe, seneta wetu wa Homa Bay Bwana Kajwang' 100,000. Bwana Ochanda mbunge wetu wa hapa Bondo 200,000. Ndugu yangu Otiende Amollo mtu ya Rarieda na naibu mwenyekiti wa ODM 200,000. Deputy Governor wetu Bwana Oduol 100,100. Allan Chesang, senator wa Trans Nzoia, 100,100. Kutoka Jalango, kutoka Lang'ata, 100,100. Bwana Akuba mbunge wetu wa hapa Gem 100,100. Deputy Governor wetu wa Kisumu 100,000. Oron mbunge wetu wa Kisumu mjini Kondele 100,100. Wewe ni mbunge wa Kisumu mjini ama Kondele? Haya, huyu tulikuwa na yeye ODM, lakini sasa anaitwa KJ 100,100. TJ Kajwang' mbunge wetu wa kutoka kule Ruaraka 100,000. Hao wabunge tuwapigie makofi, wang'ang'ana sana. Basi sasa wale wengine nitawapanga. Haya, spika wetu wa hapa Siaya pamoja na MCAs wake amesema shilingi milioni 1. Wapigie makofi. Very good. Bas, nafikiri Bishop, sasa maneno yetu imeishia hapo. So what we will do, you will give me an account, we can't, so that we can. Haya, niko na jamaa anaitwa Mwasera from my office, shilingi 15,000. Basi, asanteni sana, tunawapenda sana. Erokamano. Nyasaye ogwedhu.
Okay, thank you.